وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. اللهم اكف عنا شر الحاسدين وشر الباغضين وشر سلطان الجائرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم اصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Aya hii ni aya ambayo imetupa mafunzo mengi leo tutamakinika kuangalia maelezo ya wanavyoni ili tuaidhike na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana hasa tuliposimamia sana ilikuwa ni katika neno lake Mwenyezi Mungu, waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na hakika nyinyi mwajua kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu niliyetumwa kwenu nyinyi. Tukabaini vile ambavyo ni vitu vya kuwathibitishia hawa mabwana ili wakubali kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mambo walofanyiwa yalokuwa ya waziwazi kuonyesha kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na naam, sio kwamba ati hawakubainikiwa, bali ni ukindani wa mwanadamu na tabia ya mwanadamu kupenda kuonyesha inadi. Sasa kwa inadi yao wakahesabiwa kuwa ni katika ambao hawakuamini. Ndipo mpaka Musa akawaambia maneno haya, hakika nyinyi mwajua mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu asema, falamma zaghu, Waliopenduka, yani hadha almailu anil iman malu bisulukihim faazagha Allahu ma fi qulubihim, wakapotea kitabia, wakapenduka kitabia, kwa sababu tabia ya mtu akipewa nasaha huedhika. Wao badala ya kuedhika ya ile nasaha wanayopewa waenda kinyume. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akasema azagha Allahu qulubahum. Ndio hapa utakuta wanavyoni wasema wa min dhalika, na kutokana na hayo, takdhibuhum wa mukhalafatuhum, ni kule kukanusha kwao na kuhalifu kwao. Waweza kuwa wewe humpingi yule mtu, lakini wa mukhalifu. Hili ndilo linalopelekea nyoyo za watu kupenduka na kupotea. Mara nyingi twaweza kuulizana hapa, wewe wampinga Mtume Muhammad? Kila mmoja atakwambia mimi simpingi Mtume. Lakini sasa kule kwenda kinyume kumukhalifu Mtume, japo maana hilo tendo linaonyesha kupinga, ndipo pale sasa linapokupelekea wewe kupotea kabisa. Sasa kwa Musa kulikuwa hivi, falamma zaghu, walipopenduka, na lao wangekuwa ni kweli wao hawamwamini Musa, hawangelikwenda kumwambia Musa ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yubayin lana, atubainishie. Nyinyi hamwamini ni mtume, mtakwendaje kumwambia maneno haya? Hii ni dalili wazi. Na Musa kusema hakika mwajua ni kwamba wao hawa watu wenyewe wajua, lakini kwa kuwa ni watu wanaopenda kufanya inadi na kwenda kinyume, ndipo sasa mioyo yao ikapotea kabisa. Suluk, wanavyoni wanasema, ukipitia katika kitabu At-Tashil li Ta'wili Tanzil, asema suluk tariqul kufr wat-takdhib yuaddi ila shaqa. Siku zote kufuata njia ya upinzani ya kufru na kufuata njia ya kukadhibisha, kukanusha, yuaddi ila shaqa, hupelekea nyoyo zikawa ngumu, zikapotea, zinapelekea katika upotevu. Sahibihi, kupotea yule mwenye hiyo tabia. Wa hulul mazid, kisha hupelekea kuingia cha ziada minazaigh, kule kupenduka kabisa, mtu akapotea. Wewe ukianza kidogo kidogo, ukawa mambo yako ni kufuata njia za wale walokufuru, njia za upinzani, njia za ukanushaji, taratibu taratibu inafikia wakati wewe unakuwa mpotevu. Unapokuwa mpotevu, basi huja na kukaingia nini? Ziada ambayo ni zaigh. Na zaigh katika lugha ya Kiarabu bimaana almail, kupenduka. Siku zote kipendukacho huwa kikokombo. Zaigh au zagha, mala, mala anil haq, mala anil tariqi almustaqim, amepotoka kuondoka katika haki, amepotoka akaiepuka njia ya sawa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahi kupiga mstari safari moja katika ardhi, shika kijiti hivi akapiga mstari, akasema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Kisha fimbo ile ile au kijiti kile kile, fakhatta khututa bijanibi hadha alkhatt alakbar, akapiga vijistari vingine pambizoni mwa mstari huu mkubwa aliopiga kwanza, akisema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, hakika hii ni njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Angalia haya maneno yanavyoingiliana. Mtume asema wa anna hadha sirati mustaqima, aya hii, lakini Mtume alipochora huu mstari alisema hivyo, fattabi'uhu, fuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate hivi vijinjia njia, yani la tamilu an hadha at-tariq al-mustaqim fatatba'u hadhihi at-turuq al-mun'awij, musipotoke, musipenduke, mukaacha hii njia iliyonyoka, mukaja mukafuata hivi vijinjia vilivyopotoka potoka na kupetapeta. Wala tattabi'u subul, musifuate hivi vijinjia. Nini maana yake mkifuata? Itakuja wafarikanisha na njia ya sawa, iwapoteze muikose njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtume huyo aliyesema hapa wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, muangalie, angalia Mwenyezi Mungu asema nini ndani ya Suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Kule mtume anasema njia yangu iliyonyoka, ndipo wanaviona wakakutafsiria ihdina sirata almustaqim tariqal anbiya, njia za manabii. Kullu al-anbiya salaku hadha at-tariq al-mustaqim wa huwa tariqu at-tauhid. Mitume wote walifuata njia hii iliyonyoka, njia ambayo ni ya tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tulitumiliza katika kila umma mtume, wote siasa yao ni kauli moja, ani'budu Allaha, ili jamani muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, na muepuke mataghut. Unaona kauli zote zinakuja hapo hapo kuwa ni njia iliyonyoka, nayo hakuna wengine wenye njia hiyo isipokuwa mitume. Sasa wewe inapofikia kufuata vijinjia vya kufru utapotoka, na ukipotoka utapotea. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum ani tauba. Falamma zaghu, yani lamma malu ani taubati, walipopenduka wakaacha kutubia, yani Allah subhanahu wa ta'ala wajjahum ila tauba wa atahum fursata tauba, aliwaelekeza katika tauba na akawapa nafasi ya tauba, lakini wenyewe wakapenduka. Tusiwaangalie Banu Israili peke yake, tujiangalie na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa fursa ya tauba ndani ya Ramadhani. Je, tukiwa tumependuka tukaachana na Ramadhani tukashughulika na anasa zetu, watu walia watubia kwa Mwenyezi Mungu, sisi Tuwe tuangalia starehe tu, hatuna habari na tarawih, hatuna habari na adhkar, hatuna habari na tilawati alquran, hatuna habari na taalim. Tuwe tumeshughulika na mambo mengine, hatuingii katika kundi falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Na ili ujue kwamba twaingia, wallahi billahi tallahi, yule ambaye ameipata fursa hii akakosa kuitumia na fursa ikapita, muangalie basi inapokuja miezi mingine vile anavyozidi kuwa muovu. Tusione kwamba ati ni stori ya Banu Israili, twawazungumzia Banu Israili peke yake. Haya maneno twasomewa sisi ili tuyaweke katika vipimo, na tukiletewa visa vya Banu Israili sio ati kuwafikiria wao waovu sana, huwa ni njia ya kutuwezesha sisi tusiwe kama wao, kwa sababu Banu Israili ndio wale waliambiwa wakulu hitta. Sisi tumeambiwa nini? Mtume alikiulizwa na Bi Aisha, waonaje ikiwa ni mwenye kuupata usiku atewa nikiujua nisemeje? Aambiwa sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anni. Hebu fikiri usiku huu ambao sisi huwa twahitajika kusema maneno, kisha kupatikane na Muislamu wakati huo awe huwa gomba habari hana. Wewe fursa umepewa useme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, wewe watafuna habari huu. Ndio yale yaliyotokea hapo Mombasa, mtu akafa katika gati. Fursa umepewa kuitumia, akufanye nini tena Mwenyezi Mungu? Au usiku huo wewe ndio wakati wako wa kutongoza. Watu walimlilia Allah, wewe wamkorofisha Allah. Hizi siku zilizobakia, wallahi hii misikiti si ya kupatikana nafasi, si ya kupatikana nafasi. Lakini masikitiko yetu tulionayo, twenda kinyume kabisa na vile mambo yatakikanavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Au alisema nini alipoulizwa Bi Aisha kuhusu Mtume? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hali yake katika mambo yake au dini yake dima ni mwenye kudumu nayo. Wewe utaswalije tarawih siku moja kisha ndio basi? Wewe utakujaje kuja kuswali 10 la kwanza kisha hiyo ndio basi? Yatakikana mambo yenye kudumu, na mambo huangaliwa hatima yake. Ikiwa wewe umekuja na mwezi hukuhatimisha, wamaanisha nini? Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum ani tauba, walipopenduka wakaachana na tauba, walipopenduka wakaachana na tauba, walipoambiwa kulu hitta faqalu hinta. Hinta maana yake ilikuwa tufutie madhambi. Ndio haya maana tunaambiwa hapa, yani zaghu ani tauba, walipenduka wakaachana na tauba, hawakusema yale maneno aliyoambiwa na Musa. Na sisi tumeambiwa na Mtume tuwe tutasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia mara nyingine, akitukariria asema kila siku, jamani, nawaambia kulu istaghfiru rabbakum, muombeni Mungu msamaha. Fa inni, hakika mimi astaghfirullah, Yaumi, kila siku 70 marra au 100 marra, mara 100. Riwaya nyingine akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Je, maneno ya Musa na ya Muhammad yaangukia mahali pamoja ama hayaanguki? Ombeni msamaha, mimi naomba mara 100, mimi naomba zaidi ya mara 70. Lau ukajaribu kusimamisha watu njiani, ukamwambia bwana, hebu niambie ukweli, ukatafuta watu kama 50, umesema astaghfirullah mara ngapi kutoka asubuhi mpaka saa hivi? Na waweza kupata yule ambaye hajasema kabisa. Wala msishangae, mimi nimelijaribu binafsi, nimejaribu kuuliza baadhi ya wanafunzi. Kauliza kwanza, asema mimi nilisema nilipomaliza kuswali zile tatu kwa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wa pili akaniambia hivyo, watatu wananiambia sitaki kuambia urongo, sijasema astaghfirullah. Na kipindi hicho ninachomuuliza ilikuwa tayari sala ya magharibi imeswaliwa, asubuhi imepita hakusema astaghfirullah, adhuhuri imepita hajasema astaghfirullah, alasiri imepita hajasema astaghfirullah, magharibi imepita hajasema astaghfirullah. Una matarajio gani mtu huyu atasema astaghfirullah mara 70? Ndio kasema msishangae ikiwa hao wanafunzi wanaofundishwa kila saa wakose kusema. Je, hawa watu wazima wanaosema tumeshughulishwa na kazi, nakumbuka kusema astaghfirullah, kazi ndio hiyo. Nao nini baba, fanya kazi na huku astaghfirullah, fanya kazi na huku subhanallah, fanya kazi na huku la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, fanya kazi la haula wala quwwata illa billah. Hazikupingi wala hazikulemei. Ndio waona katika, nafikiri wiki iliyopita niliwahi kuambia ya kuwa sisi husema Mungu hatujibu, na ila hali sisi bado hatutaki kujibiwa. Kawapigia mfano tu watu kuitikia amini katika nini? Kunuti huchoka. Tumuomba sana Mungu, muomba sana Mungu, ufanye mchezo. Mungu ambaye yuanadi kila siku kwa kipindi cha zaidi ya masaa 3, nani atakaye nimsamehe ili nimpe msamaha, atakaye msamaha ili nimpe msamaha, nani atakaye nimpe atakacho kisha akose kukupa kwa muomba kweli wewe? Yote ni mchezo, hatujamuomba Mungu haki ya kumuomba. Wama qadarullah haqqa qadri, watu hawajampa cheo Mwenyezi Mungu haki ya kumpa cheo chake. Mwenyezi Mungu si wewe na mimi kwamba akiombwa huchoka au huudhika. Kwani utamuomba kipi apungukiwe na kile ambacho atakupa? Na ametwambia Mtume, tukiangalia hadithul Qudusi, ya kuwa lao watu wote ulimwenguni watamuomba Mwenyezi Mungu wa kwanza na wa mwisho, kisha kila mmoja apewe atakacho, kila mmoja kile alichoomba apewe. Mungu atueleza kuwa haitopunguza kwake yeye chochote isipokuwa ni mfano wa kuichukua sindano. Kila mmoja ajue sindano, iwe ni ya kushonea, iwe ni ile ya kudungwa mtu akiwa mgonjwa, ukaitia katika maji, kisha ukaitoa ile sindano, ukaitia katika bahari, kisha ukaitoa ile bahari, itatambua kwamba kumepungua maji. Chukua sindano uitie katika bahari hivi, si itakuwa imepata maji ile sindano? Je, yale maji ambayo yameipaka Sindano, bahari itahisi imepungukiwa na maji. Basi Mungu ndivyo anavyotuambia, tukimuomba sote akatupa sote, hakupungui kwake, ni kama mfano wa sindano iliyotoka katika bahari ikatolewa, hakuna hisia ya kupungua chochote. Sasa Mwenyezi Mungu hatuwezi mtia dhiki kwa kumuomba sisi, ni sisi wenye kuomba, hatuombi ipasavyo kuomba, hatuombi tauba ipasavyo kuomba. Ni ukisema astaghfirullah huona basi nishamwambia astaghfirullah. Mungu ataka kusifiwa, Mungu ataka unyenyekevu. Na wengine hufanya huleta astaghfirullah ambayo astaghfirullah yenyewe yataka istighfar. Mtu shishe sigara kwambia sigara si nzuri, astaghfirullah alazim, Mungu kanijalia na mimi niache. Hii ni astaghfirullah, hii ni astaghfirullah. Huo ni kwa ni mzaha. Na mengi na mengi twafanya. Mtu akitaka kulifanyia mzaha jambo, kwanza aseme astaghfirullah alazim, kisha ndio alitaja litakalo. Maana ya astaghfirullah ndio ukishasema ujute kwa lile ambalo ulikuwa ukifanya. Maana ya astaghfirullah ni lile ulilonalo, ukishasema astaghfirullah tunqiu nafsaka au takla nafsaka, unaingoa nafsi yako katika lile jambo. Ndio maana astaghfirullah. Si astaghfirullah na huku aregelea, astaghfirullah na huku aregelea, ushika chupa yako wa pombe, pombe ni haramu, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, kisha iregesha ya astaghfirullah gani? Jamani, Mwenyezi Mungu asema. Kwa hivyo hawa walipopenduka wakaiacha toba, Mwenyezi Mungu naye akawaacha wakakosa kabisa kheri. Angalia, aendelea kusema mahala pengine Mwenyezi Mungu, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. Mwenyezi Mungu asema saasrifu, nitaondoa, kwa sababu tayari mwenyewe hamtaki, nitazigeuza, yaani nitaondoa aya zangu katika nyoyo za wengine miongoni mwenu. An ayati alladhina yatakabbaruna, kwa wale ambao wanafanya kibri, kwa wale ambao wanafanya kibri, wao wakiletewa nasaha wana kibri, wakinasihiwa hawataki kuchukua nasaha. Basi mimi nitaondoa kwa wao kwa kibri chao katika ardhi, bighairi alhaqi, pasina haki. Kwa nini ufanye kibri? Si haki kwako wewe kufanya kibri. Kibri cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Alkibriyau ridai wal azmatu izari, kibri ni changu, kilemba changu. Kwani Mungu akwambia vaa kilemba? Lakini akuonyesha kitu kawaida ambacho wewe hukiweka juu kwa heshima. Ya jaidi, kila mmoja atakuwa tafuta kilemba ili aone apendeza. Sasa akutajia kitu ambacho kawaida wewe hukipa sharafu. Kiatu naweka kichwani, weke kichwani, weke kichwani. Na leo kuna siku utatukua kilemba ufunge mguuni, kila mmoja atakuita mwendawazimu.
Isipokuwa uwe kuna dharura katika pengine madamu ya kudondoka na huna kitu kingine isipokuwa hiko, imekuwa ni hali ya dharura, utukue ufunge kumi. Sasa wasema Mwenyezi Mungu, al-kibriyau ridai, kiburi ni kilemba changu, wal azmatu, na ule ukubwa, izari, ni kikoi changu. Faman naza'ani wahidan minhuma, mwenye kunipokonya. Hata angalia lugha iliyotumika hapa jamani, mwenye kunipokonya, hakuambiwa mwenye kuniomba. Pengine mwenye kuniomba iko kilemba, angalia. Mwenye kunipokonya ni kwamba Mwenyezi Mungu hatoi kibri kumpa mtu. Ajivikae kiburi, basi huyo amefanya jeuri. Iangalie lugha, faman nazani, mwenye kunipokonya, mwenye kutumia nguvu, mwenye kunibakura, mwenye kunitoa kwa bali, kama vile walivyoambiwa malaika, wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wenye kuzikomoa roho za watu wabaya. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, yoyote mwenye kufanya kiburi ni kama kwamba amembakura Mungu. Ni jeuri za kiasi gani? Kwa hivyo hawa wanaojifanya hawataki kusikia aya za Mwenyezi Mungu kwa kiburi ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema na mimi nitaondoa kwa wao, nitaondoa. Sasa ndipo pale pengine madai ukawaona wapiga kelele, wapasuka vifua, na wenye kuambiwa hata habari hawana. Kumbe pengine Mwenyezi Mungu tayari ashaondoa. Yatakabaruna fil ardhi, wanaofanya kiburi katika ardhi. Asema Mwenyezi Mungu bighairi alhaqi, pasina haki. Tumesema kwa pasina haki kwa sababu kiburi cha nani? Mwenyezi Mungu. Atukuaye yote si haki yake. Wa in yarau, wakiona ayatan, kulla ayatan, wakiona aya yoyote, la yu'minu biha, hawaiamini, kwa sababu tayari ule muhuri ushapigwa. Kwa hivyo ile aya ikija yadunda, na Mwenyezi Mungu asema ataondoa. Wa in yarau sabila rushdi, waonyeshwapo njia ya uongofu, la yatakhiduhu sabila, hawaishiki njia hiyo kabisa, hawaishiki. Ni wangapi ambao huelekezwa njia zilizonyoka wakawa hawana haja nazo, huelekezwa kusaidia mahali ambapo ni manufaa kwa dunia yao na akhera, wakawa hawana haja nao. Lakini wa in yarau sabila alghayyi, waionapo njia ya upotevu, watu kama hawa Mwenyezi Mungu asema yatakhiduhu sabila, kuifanya hiyo ndio njia wakaifuata.